Naambia BONFACE MWANGI, umekonu wazungu sana. Na hii kukonu wazungu yako hii, konia tu hapa Kenya. Iko mali utaenda utarudi. Ama ni uongo? Iko mali utaenda utarudi. Na hao watu sisi wajui kitu kinafanyika. Hii Kenya na hii Kenya nyinyi ndio mmeharibu. Nyinyi ndio mmeharibu. Alafu mnagawanisha watu eti wale wana support Gachagua, hiyo ndio Gen Z ya ukweli. Wale wana support Raila sio Gen Z ya ukweli. Wale wana support Ruto wanakula damu ya watu. My friend. Mimi naambia BONFACE MWANGI, umekonu wazungu sana. Na hii kukonu wazungu yako hii, konia tu hapa Kenya. Iko mali utaenda utarudi. Ama ni uongo? Iko mali utaenda utarudi. Na hao watu sisi wajui kitu kinafanyika. Hii Kenya na hii Kenya nyinyi ndio mmeharibu. Nyinyi ndio mmeharibu. Alafu mnagawanisha watu eti wale wana support Gachagua, hiyo ndio Gen Z ya ukweli. Wale wana support Raila sio Gen Z ya ukweli. Wale wana support Ruto wanakula damu ya watu. My friend. In 2027, nini nawaambia tu mapema. 2027 kwanza Kenya hatuna chama, kuna nyinyi mko hapa, visiwi ni wangapi? Hapa mbali mmesimama hapa mnaangalia mimi. Visiwi ni wangapi? Halo, mnanisikia? Halo? Sasa nyinyi wewe na hii kusikia yako unaanziwa chama ya visiwi, eti wewe John chama ya visiwi. Kwani nyinyi mko namna gani nyinyi kweli? Last time watu wa Central walisema ya kwamba hao ni hustler, ni bottom nini? Up, kutolewa chini kupandishwa. Wakakimbia kwa wheelbarrow wakisukumwa na wheelbarrow. Sasa hii wanalia hiyo wheelbarrow. Tena wakatolewa kwa hiyo wheelbarrow, wakasukishwa, wakasibwa sasa masikio wasikii. Sasa eti sikiza ground. Eti sikiza ground. Eti kwani nyinyi wa Kikuyu mtatumika mpaka lini? Badala mkuje isi chama yetu, chama ya ODM ni machungwa moja. Hata ukienda hospitali hakuna siku daktari anaweza kosa kukuandikia ndizi, lakini atakwambia ukishakula mchele na nyama jaribu kule machungwa mo. Hiyo ni hospitali. Unaona? Na si ukishamaliza kukula machungwa moja usukume polepole ukipelekwa kwako na wheelbarrow. Si eti daktari hawezi kuambia ya kwamba eti ukishakula eti upigiwe nduru usikize ground. Hiyo ukiambiwa hiyo si ukiambiwa hiyo ni kukufa tena kukufa. Hiyo ni hiyo afadhali hata mungetumia chama ya Kalonzo ile ya kukaa ndani ya umbrella, afadhali usipatwe na jua. Hii ya kusikiza ground wa Kikuyu, juu chama yenu itakuwa tu hapa. Eti wewe unakuja na oporo eti pupu eti sikiza ground. My friend, yani wa Kikuyu mtazunguzwa mpaka lini? Mtazunguzwa mpaka lini? Mlitolewa kwa Jubilee. Kama Gachagua alikuwa mtu genuine na anasema wamesikizana na Uhuru Muigai Kenyatta, awangeanzisha hiyo chama ya kupiga nduru ya visiwi, angeleta chama ya visiwi. Juu mimi masimeji yangu mimi nimezaa na Mkikuyu, mtoto Brown hapa. Mimi nilisinda bibi yangu nikapigia mama yake, mama nikapigia mama ya bibi yangu, halo, akanisikiza. Nikamwambia kwani mama wewe si visiwi? Akaniambia kwa nini? Si nimeona chama yenu tena ni ya visiwi. Unaona? Gachagua awache hiyo puzi. Kama angekuwa genuine Uhuru Kenyatta, angeambia Uhuru Kenyatta ile Jubilee ndio wa rebrand hiyo Jubilee waende na, lakini juu ako na ubinafsi, that's why amekuja na kitu ya kupigia masimeji yangu kelele eti sasa Mount Kenya watu ni visiwi. Kutoka kwa wheelbarrow wanasuka kwa wheelbarrow, tena wametoka kwa wheelbarrow kama wasikii maneno. Sasa ni visiwi hawasikii. My friend. So mimi nataka niwaambie sisi kama serikali tumejipanga. Na tukitoka kuambia tumejipanga, angalieni. Tulishika nani Natembeya, si alishikwa akaletwa hapa. Sasa hii anazunguka Western, yeye ni tawe, tawe, tawe. Matiang'i aliona tu mapoli watu tu wanakimbia na nini na plain cloth. Wamezunguka tu hivi Runda kwake sijui Karen hivi mara mbili. Kesho yake ako US. Sasa nyinyi mnataka kushinda tu kuchukua president candidate. Juzi mmemchukua airport na kina Kioni asubuhi na makabuti. Tena amerudi ya kwamba bibi yake amewacha huko. Tena arudi tena wiki mbili, tena aseme iko pepa zingine hajasign. Sasa mtakuwa mnasindia tu kila siku mko airport kuchukua president candidate. Sisi tunachukua Raila Odinga mara ngapi? Na akifika hivi pop ni vituko imeanza. Mimi nataka nikuambie William Ruto, juzi nyinyi saa zile mnasema Ruto must go. Saa hizi sisi watu wa Mukuru tuko na manyumba. Juzi mmeleta wakina Njeri eti waseme ya kwamba watu walitolewa Gaucho, tuko na manyumba huko. Hata nyinyi watu wa bunge, nataka watu wengine wapate nyumba mbili tatu huko. Yeah.
Wapate nini nyumba mbili tatu. Hii mambo ya Ruto must go nini nini. Wao zile wanasema oh, Ruto must go. Sisi tuko kwa serikali na tuna enjoy serikali. Na in fact nataka niwaambie Ruto anahitaji tu kura ya Raila Odinga, ya Mama Ida, ya Recho na yangu na Faruk. Alafu hiyo story imeisha. Hiyo story imeisha. Na mimi nataka niwaambie, nilisema kitu ilifanyika in 1992. Ndienda kurudia leo. Kalonzo Musyoka mukikosa kumpea presidential candidate, ujue ataenda debe peke yake. Mukikosa tu kumpea, ataenda kwa debe, na sisi ndo tutampea pesa. Tutampea chopa ine na pesa ya kuzunguka nayo. Tutampea pesa na ya kuzunguka nayo. Wakisii msampea moral ya kukuwa president. Mkikosa kupea Wakisii pia, Matiang'i ataenda peke yake. Mimi mwenyewe nitampangia hapo State House, anaingia chukue chopa mbili na pesa ya kwenda kuzunguka. Unaona? Alafu zile nataka kutangazwa, mtapata tumeshinda mapema. Mapema tunataka ku make sure ya kwamba either mimi naomba masimeji yangu wa Mount Kenya. Mimi sitaki munipigie juu sijaoa msichana wenyu, lakini napanga kupeleka mali. Unajua mnapenda pesa mingi. Sitaki munipee budget kubwa kwa sababu mtakuwa upinzani. Nataka mkuje tukue ndani ya serikali ili munipunguzie budget. Lakini vile naona mambo inaenda, naambia President William Ruto na broad based government ya kwamba president usikuwe na wasiwasi, au opposition, hiyo opposition ni rudderless, planless, mpangoless na hakuna mali popote wanaenda. Nikimalizia, naambia ndugu yangu Morara na hiyo timu yake ambao wanazunguka nayo, mara inject, mara sijui inject, nini nini nini, muamue malimuko. Leo ndugu yangu Kasmuel anahubiri ODM, kesho anapinga broad base, kesho kutwa wako na nani wanadunga watu sindani ya inject. Na Wakenya sasa si wagonjwa tangu Ruto aingie, Wakenya si wagonjwa. Wakenya wamepona wote. Si hata nyinyi hapa iko mtu mgonjwa? Iko mtu mgonjwa? Ungekuwa mgonjwa ungekaa hapa bila jack jumper. Wewe ni mgonjwa, uko mgonjwa na hii baridi na uko hapa. Hiyo kwa sababu ya serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto ndio imefanya saa hii Wakenya wameungana. Ni watu tu wachache kutoka hapa kwa hii barabara ya Thika Road ambayo Raila Odinga alijenga ndio wako na shida. Hao ndio wako na shida. Wakenya wengine wako safe.